Sasa kuna mtu anaingia kwenye kufunga. Asubuhi anapigaga chapati mbili, mchana anapigaga Pepsi moja ya baridi sana, halafu na wali una maini fulani hivi, halafu jioni anapigaga mtoli fulani hivi, anasema kitu laini cha kulala. Akiingia kwenye kufunga, akifunga, chapati zangu za asubuhi niwekeeni, mchana anasema Pepsi yangu niwekeeni, saa ya kufungulia nitakula. Jioni na maini yake kawekewa, kwa anapofungulia analumbesa la asubuhi, la mchana, la jioni. Neno limesema saumu anayoitaka kufunga anakotaka. Ukisema nimefunga, ile chapati yako ya asubuhi kuna mtu hana chakula, nenda ukampe yale yeye. Kile chakula chako cha mchana kuna mtu hana chakula, nenda ukampe yeye. Ndio maana ya kufunga, sio kubebesa rumbesa la chakula. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanafungaga? Alafu mfungo bwana, asubuhi tu ukiamka, siku uliyofunga, ukiamka asubuhi tu ndo njaa inakamata. Alafu ndo hamu ya kitu fulani inakuja. Hata huku ukiwaza unaanza kusema kanunulieni, niwekeni kwenye friji, nikifungulia tu ndo nakianza. Mungu wangu, umeshinda njaa. Umefunga ndo unaiona mirinda nyeusi inachuruzika hivi ya baridi, yani asubuhi unaiona, yani hebu niwekeni mirinda nyeusi, niwekeni kwenye friji, yani nakuhakikisha. Alafu inavyokuaga ukiweka kwenye friji, akaja mtoto wako akujua akainywa, na kuhakikishia utachukia. Yani hasira huwezi, utatamani hata umkate masikio. Yani hata kama atakwambia utanunua nyingine, mimi niweka nani nimekwambia unywe, yani ni ugomvi. Ila sio hapa hapa mnafunga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Umeamka umefunga, asubuhi umeamka unasikia kiu ya Pepsi ya baridi. Ukisikia tu saa hiyo hiyo nenda kwa mangi. Ukifika pale kwa mangi, na kuhakikishia kuna mtu utamkuta anapita pale amebeba mamizigo makubwa, hana hata juu ya chakula ile pale. Mangi, leta ile Pepsi ya baridi, mpe huyu ndugu yangu. Kila utakaposikia, sio kwa ajili yako, jifunze kuinyamazisha nafsi, ndo maana ya kufunga. Wewe utaelewa polepole. Sikiza, naomba watu watatu bros hapa, njoo. Yeye ndo na muda, nataka niite mama hapa. Ngoja niwaite mablaza. Sema amina. Ni mfano. Huwa anapenda kufundisha kwa mifano kwa sababu watu ndio wanaelewa. Sema amina. Natamani leo niongee maneno machache lakini yawe na msingi ili itengeneze wiki yako ya kufunga. Sema amina. Unaona, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ya pili. Mwanzo sura ya kwanza unaona kwenye uumbaji ule mstari wa 26 kuendelea anaposema hivi, Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, akamfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hiyo ni Mwanzo sura ya kwanza. Aliwaumba akawaambia zaeni mkaongezeke, ndio hivyo. Lakini kwenye Mwanzo sura ya pili alipochipusha ardhi na mimea ya kila aina kwenye ardhi, akasema akaonekana mtu wa kuilima. Sasa unajiuliza, yule mtu wa Mwanzo sura ya kwanza yuko wapi kwenye hii Mwanzo sura ya pili? Alafu ndo akasema akafanya kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, akafinyanga udongo, akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Lakini yule mtu tena anasema hivi, akawa mpweke, hakuonekana wa kusaidia. Sasa unajiuliza, mbona kule ameumba mwanamume na mwanamke, mbona huku tena anaonekana ni mmoja, inakuwaje? Alafu ndo anapewa usingizi, anatolewa mwingine kwenye ubavu, mbona inatuchanganya? Mwambie jirani yako, hiyo imekaaje? Sikiliza, Mwanzo sura ya kwanza ulikuwa ni uumbaji wa kiroho. Mungu alianza kuumba kwanza vitu katika ulimwengu wa roho, na ndio maana Mwanzo sura ya kwanza ni matamko. Mungu akasema na iwe, Mungu akasema na iwe, Mungu akasema na iwe. Lakini Mwanzo sura ya pili unaona Mungu akafanya, Mungu akafanya. Sura ya kwanza akasema na iwe, sura ya pili akafanya kutoka mavumbi ya udongo. Kwenye sura ya kwanza hauoni mavumbi ya udongo, hakuna mahali akafanya kutoka kwenye mavumbi ya udongo, hakuna. Ila sura ya pili ndo akafanya, ila vile anavyovifanya vinafanyika sawa sawa na alivyosema kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Kwa hiyo kwenye Mwanzo sura ya kwanza akasema na iwe ndege wa angani, na iwe sijui wanyama, na iwe samaki wa baharini. Kwenye Mwanzo sura ya pili akafanya ndege wa angani kupitia mavumbi ya ardhi, akafanya wanyama wa kila aina. Kwa hiyo wale aliyosema wao kwenye Mwanzo sura ya kwanza, kwenye Mwanzo sura ya pili akafanya vitokee. Sema amina. Kwa hiyo pamoja na kwamba ulimwengu wa roho Unaumbwa na matamko, lakini lazima kuwe na ishara za kwenye ulimwengu wa mwili zinazoendana na yale matamko ili kitokee. Wewe unasema hivi, mtumishi amesema ukitamka kinakuwa katika ulimwengu wa roho. Sasa natamkia watoto wangu mfaulu, watoto wangu mkawe vichwa, watoto wangu mkafaulu, alafu wanunulie vitabu vya kujisomea, hawezi kufaulu nini? Lazima unapotamka watoto wangu na watamkia mkawe vichwa na sio mikia, lazima wanunulie vitabu na waangalie walimu wa tuition ambao watakuwa wanafanya sawa na kile ulichotamka. Sema amina. Unasema mimi nitakuwa tajiri sana, mimi Mungu atanibariki, imeandikwa mimi ni mbarikiwa sana. Haya, mbarikiwa, alafu usifanye kazi. Unafikiri kuna helikopta itakuja hapa inadondosha briefcase la hela? Ukilipata niite na mimi tukachukue. Ile unalotamka katika ulimwengu wa roho lazima ufanye. Kwa hiyo katika sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo napataka pale ambapo anasema Mungu akafanya kutoka mavumbi ya ardhi, akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa mara ya kwanza neno nafsi linatajwa kwenye Mwanzo sura ya pili. Nisikilize, nisikilize. Hapa ni mfano wa mtu, ni mfano wa mtu. Mwambie jirani yako ni mfano wa mtu. Sasa tutakachofanya upande wa huku huku ni mfano jamani, tutasema huku ni roho, sema amina. Hapa ni roho, alafu hapa ni mwili, sema amina. Sasa mtu ni roho, ndio aliumbwa kule kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Mtu mwanamume na mwanamke katika ulimwengu wa roho tumeumbwa sivyo hii? Kwenye Mwanzo sura ya kwanza unaona pale itamka mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo katika roho, katika roho, katika roho, na huku ndo tumeumbwa kwa sura na mfano. Maana akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wake, akatawale vyote, samaki wa baharini, ndege wa angani. Mungu akamfanya mwanamume na mwanamke akawabarikia. Unaelewa eh? Kwa hiyo ni roho, huyu ni roho, huyu ni roho, ni roho. Lakini duniani ili aweze kuishi, hauwezi duniani kuishi roho isiyokuwa na mwili. Kila chenye roho lazima kiwe na mwili hapa duniani iweze kuishi. Na ndio maana mtu roho ilibidi ya afanywe mavumbi ya ardhi, yatengenezwe awe mtu atakayeweza kuishi hapa duniani. Sema amina. Kila kiumbe hai kilichoumbwa na Mungu kina roho, na lazima ili kiishi duniani kiweze kuonekana lazima kiwe na mwili. Sema amina. Kwa hiyo sasa roho asili yake ni mbinguni. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Roho. Ndio maana hapa tukiangaliana sisi wenyewe hatufanani, lakini tunaambiwa tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa kwa nini hatufanani? Tatizo tunaangalia hapa kwenye mwili. Kwenye mwili kila mtu anafanana na baba yake. Kwenye mwili watu wote tukawa tunafanana na Adamu. Kila mtu anafanana na baba na mama yake. Kwa hiyo mwilini hatuonekani tukifanana na Mungu, ila rohoni sote tunafanana na Mungu. Roho zetu ndio ziko kama Mungu. Sema amina. Lakini sasa kwa kuwa mtu aliyekuwa roho asili yake ni mbinguni kwa Baba, mwili asili yake ni ardhini. Kwa nini? Kwa sababu ndio mavumbi, ilifanya kutoka kwenye mavumbi. Sema amina. Asili ya roho ni mbinguni kwa Baba, asili ya mwili ni ardhini. Alafu ngoja nikwambie hapo hapo, unaweka nukta. Nimewaweka vijana hapo kwa makusudi ili wasimame muda mrefu. Sema amina. Nami nakuombea uwe na mamlaka kwenye maisha. Ukimwambia mtu simama, asimame. Ukimwambia kaa, akae. Kila mmoja apate mamlaka katika jina la Yesu. Sema amina. Tulieni, tulieni. Sikiliza. Hapa ninapofundisha hapa, nataka kitu uelewe. Kila mtu, kila kitu kinapenda nyumbani. Kila kitu kinapenda nyumbani. Yaani unaona saa hizi hapa, wengine hapo kesho Jumatatu, wengine wataenda kazini, wengine wanafanya kazi Mbezi, wengine Posta, wengine Kariakoo, wengine Mwenge, si wengine Muhimbili, kila mmoja. Ukienda kule unakuta jengo la ofisini pale liko vizuri, yani maheshima nini, yani safi kabisa. Ukiingia pale na nguo zako za kiofisi ukivaa na yule mwendo na sukuna zile, yani ni hatari. Ukiingia pale kila mtu anasema, ukikaa kwenye kiti chako pale, wengine unaitwa madam, wengine unaitwa saa, wengine unaitwa bosi, kila mmoja yani ni vizuri. Lakini naomba nikwambie, ikishafika saa 10 kila mmoja anataka kuwahi nyumbani. Haijalishi ana kitanda kibovu, haijalishi kamlango kake kabaya, kila mtu anataka kurudi nyumbani. Kila mtu yuko comfortable nyumbani kwake. Sema amina. Yaani iwe iwaje, vyovyote vile, amani yako ni nyumbani kwako. Unaweza ukachukuliwa wewe leo ukapelekwa kwenye 5 star hotel, Kama bwana tunabidi ukae kwenye hoteli ya nyota 5, ukiingia mara ya kwanza hivi usiku utatusumbua, ma Instagram, ma TikTok, yani utajipiga kweli kwa sababu kaushamba fulani, niko hapa leo. Yani chakula kile utakipiga hoteli fulani, yani ni bonge la room, yani unaonyeshea. Utatutambia ikifika saa 4 usiku una usingizi. Utalala. Hata kama kitanda ni cha kubonyeza hivi ili kitoke ndio ulale, utabonyeza utalala. Ubaya na uzuri wa usingizi. Kuna mida fulani ikifika kama saa 8 8 saa 9 hivi, kuna kustuka hivi, yani kuna kale ka kustuka fulani hivi. Sasa ukistuka hivi, unageuka upande hivi, umezoea kitanda chako unabonyeaga hivi, unaona ubonyei. Umezoea ukifanya hivi unagusa chaga, unaona unastuka unakurupuka. Niko wapi? Ukifumbua macho mara kwanza ushazoea nguo zako unatundikana kwenye mlango. Unategemea uone nguo zako umetundika, usione. Unakuwa kama umechanganyikiwa niko wapi? Hapo baadaye ndo akili inarudi, kumbe niko hotelini. Nakwambia ulali tena mpaka asubuhi. Yaani kila mtu, kila kitu kinafurahi nyumbani. Yaani kiasi kwamba kuna mtu mguu wake ameshazoea mvua ikinyesha, anasogeza mguu hivi, anajua kuna bati linavuja. Yaani anasogeza tu na atalala vizuri. Amezoea. Sasa mvua inyeshe, na amesogeza hivi asikii matone, lazima atastuka. Nimezoea, kumbe leo sijalala nyumbani. Baada ya hapo halali tena. Kila kitu kinatamani kwenda nyumbani. Vivyo hivyo na roho inatamani kwenda nyumbani, na mwili unatamani kwenda nyumbani. Kila kitu kinatamani kwenda nyumbani. Sasa nisikilize, kuna tabia za roho na kuna tabia za mwili. Angalia, mtu ambaye anapenda sana kuendekeza tabia za roho, roho inakuwa ina nguvu, inatamani kurudi nyumbani, inakuwa connect. Lakini kule nyumbani kwa baba tulitumwa kwa assignment. Ukienda unaambiwa muda wako bado, lazima urudi mpaka uitimize kazi. Kwa hiyo huwezi kuondoka, itarudishwa tu hapa. Lakini mwili sasa ukiuendekeza, na wenyewe una tabia zake wenyewe, ukipata nafasi na wenyewe wanataka kwenda nyumbani, ukiuendekeza hapa haurudi nyuma, unaenda kweli. Nisikilize, tabia za rohoni ni ibada, tabia za rohoni ni kusifu na kuabudu, tabia za rohoni ni mambo ya kiroho, tabia za rohoni ni kutafuta uso wa Mungu. Kuna level fulani ukimtafuta Mungu, kuna namna ukiwa umekaa vema unaona dunia kama mbaya, unasema saa ngapi Yesu utakuja uninyakue, unatamani uondoke, lakini Yesu anakuambia bado una kazi na wewe. Kwa hiyo unakuwa unabaki. Tabia za mwilini ni uzinzi, tabia za mwilini ni ulevi, tabia za mwilini ni zinaa. Ziendekeze, unakufa mapema. Hapo watu hawasemi amina. Haziingiliani. Ndipo ilibidi awekwe katikati mtafsiri atakayekuwa amekaa katikati ya roho na mwili. Huyo mtafsiri ndo anaitwa nafsi. Ndio maana Mungu alipofanya kwenye mavumbi ya udongo, alipopulizia pumzi ya uhai, yule mtu roho aliyevishwa mwili ndo akapewa na kitu kinaitwa nafsi, akawa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi anasimama katikati kama mtafsiri wa mambo ya rohoni kuja mwilini. Nafsi anatafsiri mambo ya rohoni kuja mwilini. Sema amina. Kwa hiyo ndio maana kwenye deliverance wakati tunaombea watu ukombozi wa nafsi, kwa sababu adui akikamata nafsi ikiwa haipo, msogea hapa mbele, nafsi ikiwa haipo, mtu ambaye nafsi yake imekamatwa, hakuna connection ya hapa na hapa. Mambo ya rohoni yanaweza akawa yanaachiliwa, lakini hawezi kuyadaka, hawezi kupokea. Kwa nini? Kwa sababu nafsi mtafsiri hayupo. Ndio maana deliverance ya kwanza tunaombeaga watu ukombozi wa nafsi. Sema amina. Sasa nisikilize. Huyu sasa kazi yake anatakiwa atafsiri mambo ya rohoni kuja mwilini. Atafsiri mambo ya kiroho kuja mwilini. Ndio huyu sasa. Sasa bahati mbaya, msema ehe, kwa resi tulizo nazo, nafsi imekuwa sasa inatafsiri mambo ya mwilini kuja huku kuliko huku. Kwa nini? Kwa sababu huyu yuko katikati, yaani huyu ana msimamo. Nafsi hiyo ana msimamo. Maisha yako ukilalia huku, nafsi analalia huku. Maisha yako ukilalia huku, nafsi analalia huku. Nitakufafanulia. Ukiwa wewe ni mtu unapenda ibada, ukiwa mtu unapenda maombi, ukiwa kila Jumapili lazima uje ibadani, kila ukisikia kuna semina lazima uje. Siku ukikosa ibada, ukikosa kuja ibadani, nafsi inapata shida. Yaani nimekosa ibada leo Jumapili, yani sina taarabu, moyo wangu hauna amani, nafsi yangu nimekosa. Kwa nini? Nafsi amelalia huko. Sasa kauzinzi sana, ulevi sana.